Amani na upendo, ukatuepushe na vita za wenyewe kwa wenyewe kupitia uchaguzi wetu huu. Jah wetu, mfalme wetu, mwokozi wetu, uliye wa asili ya ufalme wa jina jipya la Haile Selassie, uwajalie na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanaoisimamia serikali ya Chifu Hangaya wawe waadilifu katika kuisimamia serikali hii, wakawe mfano bora wa kuiongoza nchi yetu hii na kutupeleka katika nchi iliyo salama na yenye utulivu. Ee Jah wetu, mfalme wetu.
Naitwa Mfalme Bagaile Mabena, ni kuhani mkuu wa imani ya Rastafari Tanzania, na ndiyo ninayesimamia imani hii kanda ya Ziwa. Siku hii ya leo ni siku maalum sana kwetu sisi watu wa imani ya mila na desturi ya Rastafari ya Afrika. Ni siku ambayo tunafanya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake mfalme wetu Rastafari Makonnen Haile Selassie. Ni sehemu yetu kubwa sisi wa Tanzania na Waafrika kumwenzi huyu, kwa sababu ni moja ya wazee wetu waasisi wa bara hili walioweza kutafuta mipaka ya uhuru wa nchi zetu, wakiwa wakishirikiana na akina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akina Kwame Nkrumah, Sekou Toure, akina Mobutu na wengi wao walioweza kushiriki mpaka 1963 wakafanikiwa kuifanya Afrika kuwa huru na kuweza kuwepo leo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchi huru. Kwa hiyo tunapomwenzi Haile Selassie, lengo na madhumuni makubwa kwa Watanzania ni kuwakumbusha yale wanaoweza kuyasahau kwa wakati huu, ambayo ni maadili yetu yenye mila na desturi za mababu zetu, yanayojali utu wa mtu na kuzingatia haki ya kila mmoja, yanayozingatia maadili na miko ya kila rika. Mwanamke aweze kufanya kazi zake zinazostahili na kutunza heshima yake, mwanaume kuweza kufanya majukumu yake na kuitunza heshima yake ilivyo. Leo ukiona maadili yetu, kila leo serikali inapambana kurudisha maadili na miko, lakini bila ya jitihada kamili ya machifu wetu wakiongozwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chifu Mkuu Hangaya, kusimama madhubuti na kuweza kuirudisha mila na desturi hii. Lakini si vivyo hivyo, na sisi wananchi tulio asili ya Watanzania na Waafrika tukawaunga mkono kwa ajili ya kuyarudia maadili na miko yetu tunayoisahau. Lengo na madhumuni tukakiandae kizazi ambacho kilifanana na mababu zetu. Tunapowaachia hawa watoto, basi tunakwenda kutengeneza taifa lililo. Kwa hiyo wajibu wa leo sisi wa Tanzania na sisi Rastafari kuonekana kwetu leo tunafanya ibada maalum katika Kipeti Kongwe ya Mwanza, wilaya ya Nyamagana, ni kwa ajili ya kuonyesha kwamba tunafanya jitihada ya namna gani kuenzi yale ya mababu zetu ambayo waliyafanya, na sisi sasa tunaomba nguvu zao zilizo za kiroho, kimwili na akili turudie tuweze kunusuru haya mawimbi ya upotevu wa mila. Iwe cha Rastafari Haile Selassie. Amani na upendo. Lengo kubwa la kuiombea nchi kwanza ni kwa ajili ya kunusuru vita zinazojitokeza na mafarakano ya nchi hizi. Ukiangalia Kongo kwetu hapo hapana usalama, Uganda usalama wake ni 50-50, Kenya ndio matatizo. Kwa hiyo tumezungukwa na vita. Tusipofanya jitihada za kuzituliza roho zetu na tamaa zetu kwa maombi kama haya tunayoyafanya, basi na sisi tutajikuta tumeingia kwenye wimbi la vita. Ndio lengo kubwa letu sisi kufanya maombezi haya ili tuende pamoja kwa kila jambo, kiroho, kimwili na kiakili. Amani na upendo. Tunaelekea kwenye uchaguzi, uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Tuungane wananchi, tuwe pamoja, tukafanye uchaguzi ulio salama na amani na upendo, kwa sababu vita zote zinatokea kwenye chaguzi.